Kwa majina anaitwa Juma, assistant wa Dr. Yusuph katika kampuni ya Yushan Digital, na leo tutaenda kumsikiliza Prisca, mjasiriamali wa network marketing, akielezea safari yake mpaka kufikia sasa akiwa anaingiza kipato cha milioni 5 kila mwezi. Karibu Prisca, na jitambulishe kwa wanaokusikiliza.
Asante sana Juma, ni muda mrefu sana kusikia sauti yako. Anyway, kwa wanaonisikiliza, kwa majina naitwa Prisca, mkazi wa Dodoma. Nafanya biashara katika kampuni ya network marketing, ila sitaitaja kampuni gani, na niko kwa biashara hii kwa takriban huu mwaka wa tatu sasa, na nashukuru naendelea vizuri.
Oh, okay. Sasa tuanze na experience yako, tuambie hapo awali hali yako ya biashara ilikuwaje kabla ya kukutana nasi?
We Juma nawe. Haikuwa nzuri, ilikuwa mahangaiko sana. Nilijiunga na biashara hii kwa mtaji wa milioni 2 na nikawa na bidhaa ndani kama chupa 30 hivi. Nilikuwa na shauku kubwa sana nikiamini naenda kuuza na mimi nitatoboa.
Ehe, ikawaje tena?
Acha tu. Mwezi wa kwanza mambo yalikuwa magumu. Sina wateja, hakuna bidhaa nayouza. Nikiwatumia watu ujumbe, kimya. Nikawa najipa moyo tu, sikukata tamaa. Nikaendelea hivyo hivyo, nikawa nauza mara moja mmoja. Baada ya miezi 6 nikawa namfuata upline wangu anisaidie.
Okay, kwa hiyo wamaanisha jumla una miezi 8 kwa biashara na hakuna matokeo ya maana uliopata.
Ndiyo kabisa. Sasa changamoto bwana ilikuwa upline wangu, ilikuwa kivumbi. Sipati msaada kama nilivyotarajia. Kazi yake ikawa ananitafuta mwisho wa mwezi tu kuwa nitoe hela ninunue bidhaa, kutimiza PV ili akaunti yangu isifutwe. Nikaona huu mtihani sasa. Nikawa nafanya hivyo hivyo tu, nafanya matangazo, natafuta waalimu, nalipia kozi, lakini hakuna matokeo.
Oh, okay. Baada ya mahangaiko hayo, kitu gani kimekuwa turning point yako kufikia kuona matokeo na kuwa hapo ulipo?
Well, nakumbuka mwaka jana mwezi wa sita niliona tangazo la Dr. Yusuph akigusia free masterclass yake ya siku 2. Baada ya kuhudhuria, niliona na kitu fulani cha upekee, na kwa kuwa amefanya hii biashara, nikajua kwake naweza pata msaada. Nikajiunga na mauzo masterclass kwanza. Nakumbuka nililipia kama 140,000 hivi.
Ngoja nikukatishe kidogo. Baada ya kujiunga, uliona utofauti gani na matokeo gani?
Kiukweli haswa, nilipitia ile program wiki tu. Mambo niliona na kujifunza ni tofauti na wataalamu wengine, ila sikuapply yale mafunzo. Niliwasiliana na Dr. Yusuph nikataka kujiunga na NMU Pro, maana niliona ofa yake, na hiyo ndio ilikuwa turn point.
Okay, pole sana kwa mahangaiko uliopitia mpaka hapo ulipofikia. Sasa Prisca, kabla ya kutuelezea matokeo, hebu tuambie ulijifunza nini kwanza?
Mambo mengi sana. La muhimu haswa ni mindset. Dr. Yusuph ana msemo wake anasema, kama uamini kuwa utaingiza milioni 1 kila mwezi, hata ufanye nini hutaingiza kipato hiko, na ikitokea umeingiza kitapotea tu, kutokana mindset yako haijajiandaa kuingiza kipato hiko. Kwa hiyo nilijifunza kujenga mindset, imani, mifumo ya kunasa wateja wa uhakika, kuunda ofa shawishi, kuongea na wateja kwa simu, kurekodi video za content, kuunda personal brand na mengi tu.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya siku 60 kwa mara ya kwanza nikaingiza kipato cha milioni 1. Baada ya miezi 2 nikafikia milioni 3 kila mwezi. Pia nikaanza kujenga timu na ndio safari yangu ilianzia hapo na mpaka kufikia nao kuingiza milioni 5 kila mwezi na nina downlines 30 ambao nawasimamia.
Kwa hiyo mambo yako bien kwa sasa.
Ndiyo, naingiza mtonyo mzuri. Haikuwa rahisi, ila nashukuru Mungu nimefanikisha.